أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Wapenzi watazamaji wa television yetu African TV, katika darasa lililopita tumeona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza katika aya ya 31 sababu ya kuitumia nambari 19 ndani ya kitabu chake kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ili wapate kuwa na yakini wale tuliowapa vitabu zamani, Taurati, Zaburi na Injili, wapate kujua ya kwamba hii Qur'ani nayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na msemo huu yaonyesha dhahiri ya kwamba hii nambari 19 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuanza kuiweka ndani ya kitabu chake kitakatifu Al-Qur'anul Karim, aliiweka pia katika vile vitabu vilivyotangulia, Taurati, Zaburi na Injili. Na sababu ya kuharibika kwa vitabu vile ni kwamba wanadamu waliiondoa ile nambari 19. Pia kama ikiwa kama waliweza kuharibu vile vitabu vilivyotangulia, Taurati, Zaburi na Injili, watashindwa nini na kukiharibu kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim? Ikiwa kama hoja ni kwamba kwa sababu Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vitabu vile navyo pia ni muongozo uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliweza kuviharibu, je, watashindwa nini kukiharibu na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim? Ieleweke ya kwamba kuna kuwa na sababu mbili tu za msingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtukuza nabii au mtume au kitabu au umma au malaika au kibla au mwezi au siku au usiku. Sababu ya kwanza ni ubora wa vitendea kazi vinavyopatikana kwa mtume huyo au kitabu hicho au umma huo. Sababu ya pili ni majukumu ya kazi aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu hicho au mtume huyo au malaika huyo au umma huo. Qur'ani inakuwa ndiyo kitabu cha mwisho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakitoteremshwa tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Kwa hiyo unakuja kuona ya kwamba kitabu hiki kinakuwa na majukumu yaliyokuwa makubwa kuliko vitabu vilivyotangulia, kwamba kinatakiwa kiuongoze ulimwengu mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulizingatia hili, kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim kimewekewa ulinzi wa hali ya juu kabisa ili kuwazuia viumbe wasiweze ndani ya kitabu hiki kuingiza hata herufi moja wala kutoa hata herufi moja, kwa sababu kinakuwa ndio kitabu cha mwisho, hakitoletwa tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama tu. Sasa tunataka hapa tuangalie kwa nini sura za Qur'ani hazikupangiliwa ndani ya kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim katika mpangilio wake kama zilivyoteremshwa. Unakuja kukuta ya kwamba katika Qur'ani kuna mpangilio wa kupangwa sura za Qur'ani na kuna mpangilio wa kuteremshwa kwa sura za Qur'ani.
Unakuja kukuta ya kwamba vile zilivyopangwa ndani ya kitabu sivyo zilivyoteremshwa katika nambari ya uteremsho, na zilivyoteremshwa katika nambari ya uteremsho sivyo zilivyopangwa ndani ya kitabu. Kwa nini Qur'ani imekuwa hivi? Kabla hatujalieleza hili, kwanza inabidi tujikumbushe sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Suratul Alaq. Hii ndiyo ilikuwa sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini imekwenda kupangwa katika kitabu, imekuwa ni sura ya 96. Sura iliyokuwa yenye nambari yake ya 96 ilikuwa ni Surati Ra'di. Imechukuliwa Surati Ra'di, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya 13. Sura ya pili kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Suratul Qalami, lakini imechukuliwa sura hii imekwenda kupangwa katika kitabu, imekuwa ni sura ya 68. Sura iliyokuwa ya 68 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Suratul Ghashia. Imechukuliwa ile Suratul Ghashia imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 88. Sura ya tatu kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Suratul Muzammil, lakini imechukuliwa imekwenda kupangwa katika kitabu, imekuwa ni sura ya 73. Sura iliyokuwa ya 73 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Suratul Al-Anbiya. Imechukuliwa ile Suratul Al-Anbiya imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 21. Sura ya nne kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Suratul Mudaththir. Sura hii imechukuliwa imekwenda kupangwa katika kitabu, imekuwa ni sura ya 74. Sura iliyokuwa ya 74 yenye nambari yake kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni Suratul Mu'minuna. Imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 23. Sura ya tano kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ndiyo sura ya kwanza kuteremka yote ikiwa mzima, ni Suratul Fatiha. Imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya kwanza. Yenye nambari yake ilikuwa ni Suratul Alaqi. Imechukuliwa Suratul Alaqi imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96. Nimechukua sura tano tu katika mpangilio wa kuteremshwa, katika nambari ya kuteremshwa na katika nambari ya kupangwa ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Sasa hivi ninachukua tena sura tano katika nambari ya kupangwa na katika nambari ya uteremsho. Suratul Fatiha inakuwa ndiyo sura ya kwanza katika nambari ya kupangwa katika kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Ilikuwa ni sura ya tano hii kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahali pake imekwenda kuwekwa Suratul Maida, ndio imekuwa ni ya tano. Sura ya pili katika nambari ya kupangwa katika kitabu ni Suratul Baqara. Ilikuwa ni sura ya 87 hii kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mahali pake imechukuliwa imekwenda kuwekwa Suratul A'la, ndio imekuwa sura ya 87. Sura ya tatu katika nambari ya kupangwa katika kitabu ni Surat Al Imrani. Ilikuwa ni sura ya 89 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Imechukuliwa mahali pake imekwenda kuwekwa Suratul Fajri, ndio imekuwa sura ya 89. Sura ya nne katika nambari ya kupangwa katika kitabu ni Surati Nisa. Imechukuliwa, ilikuwa ni sura ya 92 kumteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mahali pake imekwenda kuwekwa Surati Laili, ndio imekuwa sura ya 92. Sura ya tano katika nambari ya kupangwa katika kitabu ni Suratul Maida, na ilikuwa ni sura ya 112 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mahali pake imekwenda kuwekwa Suratul Ikhlasi, ndio imekuwa ni ya 112. Sasa unakuja kuona ya kwamba ile sura nayo pia iliyokuwa ya mwisho Surati Nasi ya 114 katika kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim Ilikuwa ni sura ya 21 ile kumteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallama, imechukuliwa imekwenda kuwekwa kuwa ndio ya mwisho ya 114. Mahali pake imekwenda kuwekwa Suratul Al-Anbiya. Na ile sura iliyokuwa ni ya mwisho kabisa kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama, Surati Nasri, imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 110. Sasa unakuja kuona sasa katika Qur'ani, unakuja kuona ya kwamba sura za Qur'ani jinsi zilivyoteremshwa katika nambari ya uteremsho sivyo zilivyopangwa katika kitabu, na zilivyopangwa katika kitabu sivyo zilivyoteremshwa katika nambari ya uteremsho. Alafu unakuja kukuta ya kwamba sura zote zilizoteremka mwanzo zimekwenda kuwekwa mwisho, na zile zilizoteremka mwisho zimekwenda kuwekwa mwanzo, isipokuwa Suratul Fatiha peke yake ndiyo imechukuliwa ikaenda kuwekwa mwanzo wa kitabu, ikawa ndiyo ya kwanza. Kwa hiyo hapa sasa ndipo unapokuja kuona ufundi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu, hikma juu ya kitabu chake kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Na utakuja kuona sasa nambari 19 jinsi inavyofanya kazi katika mpangilio huu. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho mpangilio wake ni tofauti na mpangilio wa vitabu vingine vyote vilivyopo ndani ya ulimwengu huu, na vile ambavyo navyo pia vinavyosadikiwa ya kwamba vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunataka tueleze kwa sababu gani sura za Qur'ani hazikupangwa kama zilivyoteremshwa katika nambari zake za uteremsho, na kwa nini zimekuja kupangwa kinyume na vile zilivyoteremshwa katika nambari zake za uteremsho. Kwa hiyo unakuta unakuja kukuta katika Qur'ani kwamba Qur'ani ina nambari za uteremsho na ina nambari ya kupangwa zile sura ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Sababu ya kwanza ilikuwa Qur'ani inaepushwa na mpangilio wa kibinadamu. Mpangilio wa kibinadamu unakuwaje? Mpangilio wa kibinadamu, kile kitu kilichokuwa kwake mwanadamu cha kwanza anakwenda kukiweka kuwa cha kwanza na anakiita cha kwanza. Huu ni mpangilio wa kibinadamu. Na kile kilichokuwa cha mwisho anakwenda kukiweka mwisho na anakiita cha mwisho. Huu ni mpangilio wa kibinadamu. Upo katika ubinadamu wake yule mwanadamu, katika silka yake, katika utashi wake. Kwa hiyo hata lile jukumu ya kupanga zile sura za Qur'ani hazikuwa mikononi mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilikuwa mikononi mwake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia malaika Jibrilu alayhi salatu wasalam. Ile Qur'ani ilipokamilika yote kuteremshwa, Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam alimsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mpangilio huu ambao Qur'ani ipo, na wale waandishi wakaandika kama vile walivyosomewa katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba sababu ya kwanza ilikuwa Qur'ani inaepushwa na mpangilio wa kibinadamu. Zile sura za Qur'ani zingelipangwa katika nambari kama zilivyoteremshwa katika zile nambari zake, ingekuwa Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mpangilio wake ungekuwa ni mpangilio wa kibinadamu. Kwa kiasi hiki kwa leo alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darasa letu hili tunaishilia hapa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu.